Na muda uwe manzi, yani unanitia, yani unanikera, unanitia kichefuchefu mpaka natamani
Hivi wewe unaongea nini?
Naongea nini? Siku 3 zishafika, umekuja kunipa majibu mazuri au ndio umeleta nini wenge zako hizo?
Kwa hiyo mambo yamekuwa hayo.
Sio mambo yamekuwa hayo, nimekwambiaje wewe? Si nikwambia siku 3 nataka majibu yangu ya kutoa hicho kiumbe.
Nishafikiria.
Halo.
Halo baby. Vipi, uko poa? Uko nyumbani? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Unatoka? Nisubiri kama dakika 5 nafika sasa hivi. Haya.
Ona, nimekuletea hela lakini wewe unaanza kunitukana, sio unaleta mambo gani hayo?
Sasa hela ndio nini?
sikupi.
Nipe hela. Ziache hela, nataka utoe hicho kiumbe sasa. Unachokitaka afu usinichanganye.
Unanitisha kwa hiyo?
Sio kama nakutisha. Niambie ulichoniitia hapa.
Ni wewe. Unaleta ujinga ujinga hapa. Naangalia nini? Oh.
Sema nini hapo manzi?
Baby, vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Za wewe?
Nzuri.
Karibu tukae.
Ila nimewahi.
Sio mbaya maana mimi mwenyewe nilikuwa natoka.
Okay, nilikuwa nimekuletea ile hela ulioniomba.
Kumbe umeipata?
Nimeipata.
Asante.
Yaani umetisha kinyama.
Sasa naenda wapi?
Acha nitunze kwanza huu mpunga huu usije ukapotea.
Uko unanitukana sasa hivi eti nini manzi sijui nini.
Sasa hivi tuko vizuri. Sema nini?
Wewe sometimes unazingua bwana.
Kuna muda unanichefua mimi natamani nikutie hata makofi. Niambie. Kwenye swala la mtoni umezingatia hapo, nimefurahi. Asante sana.
Mr.
Unaendelea nyumbani na mmeo?
Safi.
Shafikia nini kuhusu ile swala?
Kwa hiyo 50,000 hiyo. Mbona una haraka, unaenda wapi?
Amna, kuna sehemu naelekea mara moja.
Basi sawa, ngoja na mimi nikuache niende.
Haya, poa.
Basi haina shida. Au kama ni vipi tunaweza tukaongozana?
Hapana.
Kwa nini?
Wewe nenda tu.
Ah, basi sawa.
Haya, poa. Wataisoma mwaka huu.
Halo? Uko wapi sasa na wewe mbona ufiki? Muda wote unaambia unakaribia kufika, usione. Yaani huonekani. Ah, unakaribia kufika. Chap sasa. Subiri kidogo nakupigia.
Bwana vipi?
Safi.
Upo?
Eh.
Nilikuwa nakuulizia mzigo wangu umefikia wapi? Nilikuuliza mzigo wangu ni lini?
Nivumilie blaza, nivumilie.
Miezi zimepita ngapi? Miezi zimepita ngapi?
Kuna mtu namdai blaza.
Sasa mimi cha kudai na mimi ambacho nakudai mimi inanihusu nini? Inanihusu nini?
Sasa blaza,
mimi nimesema hivi bwana, changu ndio mimi nakitaka leo, unanisikia? Yaani changu ile ndefu mno, yani miaka zimepita babu, unakuja kuniambia sijui viazi ngapi? Nakwambia zangu unanipa. Yaani kwanza unapaswa rudi hapa chini bwana. Nasema rudi hapa chini bwana. Unajua nisikii bwana. Hebu rudi hapa chini bwana. Wewe unisikii? Hivi.
Nini?
Changu nataka.
Kuna nini?
Wewe nani? Wewe nani? Shida nini? Wewe nani? Unahitaji nini?
Hebu nakuuliza.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Changu unanipa unipi?
Subiri nakupa, subiri nakupa.
Unanipa unipi?
Nisikilize sasa kaka, kuna nini?
Sasa vipi?
Demu mwanangu naona shika tai.
Kumbe zangu ndio kumbe zinaenda kulisha mademu. Ndio zinaenda kulipa mademu.
Hapana, kaka subiri basi.
Hamna.
Kuna nini?
Unazalilisha mwanangu, unazalilisha.
Hebu na ngoja
Tunasikilizana kwanza.
Unazalisha mwanangu mbele ya demu na wewe unashika tai.
kwanza. Fanya hivi. Wewe mtu unamdai hela nyingi sana hata sidhani kama unaweza zilipa.
Sawa, sikiliza, naweza nikakulipa usijali.
Hebu niambie. Wewe unajua ni shilingi ngapi na leo mtu?
Sawa, haina shida, yani wala hata haijalishi.
Hebu niambie haya utazilipa lipaje? Huyu mtu wako mimi namdai.
Unamdai shilingi ngapi?
Namdai zaidi ya 300,000.
300,000.
300,000 nilimkabidhi, aliniambia naenda kufanya biashara. Biashara ipi ambayo sioni hata siku moja akirudisha marejesho. Wewe unakuja kuniambia kwa tena mchumba. Hizi wewe hela zangu ndio nenda kulipa mtoto wako ama nini wewe?
Wewe umejuaje kaka gari?
Hela yako mimi nitakulipa usijali, nidai mimi.
Haya, hebu nipe siku za kunilipa hela yangu. Sababu yeye ameshanipa miezi zaidi, miaka zaidi ya mitatu.
Baada ya siku 3. Baada ya siku 3 nakulipa hela yako.
Umetamka siku 3. Kwenye siku 3 mimi nakuongezea siku hii.
1, 4.
Ziwe siku ngapi? Na saa ngapi? Saa 6. Na kukanyagia mlangoni dada.
Poa.
Changu kinatoka.
Haina shida. Poa.
Ufike huo.
Siku na yeye naye madeni mimi ushanichosha bana, ushanichosha.
Tulia, tulia. Tulia sasa.
Ushanichosha mimi nishakwambia.
Punguza mokali kwanza tuongee na wewe.
Sasa nipunguze mokali mimi.
Najua nini baby? Yaani kama vile ulikuwa unajua, yani nilikuwa na matatizo kibao. Ila kuhusu hizi pesa yani nimefurahia sana. Lakini na wasiwasi, uliniambia password zimebadilishwa. Kwani na wasiwasi na hizi pesa umezitoa wapi kwani?
Kuhusu hiyo hela usijali, niachie mimi. Sawa?
Lakini
Alafu kuhusu password bado.
ila na wasiwasi na wewe ujue.
Wasiwasi gani?
Yaani kwenye swala la kutotoa hiyo mimba, yani na wasiwasi kabisa.
Alafu na wewe nisikupe hiyo hela ukaenda kuichezea, sio ukatafuta mademu wengine huku kaniacha mimi. Sitaki.
Sawa, asante lakini.
Yeah. Wewe sema asante unichezee chezee.
Asante bana. Sasa nakuchezeaje wakati unanipa mihela mimi na enjoy.
Okay, basi sawa. Mimi naenda.
Sawa.
Njoo. Njoo kwanza, njoo. Kaa hapa kwanza mezani.
Naambia hayo madeni yanaendaendaje? Maana kila siku wewe ushakuwa madeni.
Tulia sasa unisikilize wewe.
Ah, nakusikiliza.
Sawa.
Nakusikiliza.
Kwani alikuita hapa nani?
Si wewe hapo.
Tuliza sasa kibezi.
Haya sawa.
Sawa. Iko hivi. Huyo alinikopa. Sawa, mambo fulani yalikuwa hajakaa sawa. So aliponikopa nikafanya mambo yangu, sema sijapata hela ya kumrudishia.
Kwa ndo kila siku madeni. We madeni yako hayaishi tu au ndo unaenda kuwaonga wanawake wengine?
Wanawake gani tena? Wanawake gani?
Wanawake gani?
Yaani nielewe sasa na wewe.
Hey, we kenua tu. Nikuelewe nini? Na wakati mimi pia
Yaani mimi ninavyokupenda wewe, mimi ninavyokupenda wewe nikawaonge wale.
unavyonipenda mimi.
Unaona?
Hey, ukuta unaenda kuonga wanawake wengine huko.
Kwa baby, mimi uniamini.
Ah, nakuamini sawa.
Uniamini ongo. Nianze kufanya kweli.
Nakuamini. Basi ameisha, nakuamini. Mimi nitalipa hiyo hela.
Baridi. Sasa si mambo ya kuongea sasa, unazunguka unazunguka zungusha.
Basi ameisha.
Sawa, so umeshaeleweka.
Haya poa.
Mke wangu, mbona mpaka sasa hivi hujalala na sielewi, maana nimetoka kuoga muda wote na kuona umekaa tu, una changamoto gani? Wife, vipi una changamoto gani mpaka sasa hivi hujalala umekaa, umemaliza kuoga narudi umekaa tu?
Au sijali, nilikuwa nawaza hapa.
Una...
Kulikuwa kuna kitu kinanitatiza hapa. Hivi nataka nikuulize. Hawa ambao wanatoaga mimba wanapataga athari gani?
Mboga.
Poa mzima.
Mimi mzima, yani nimekusubiri kitambo hapa sikuoni.
Ha, umekuja muda?
Nimekuja muda uko wapi?
Ah, nilitoka kidogo.
Unajua nimechakalika katika harakati zangu nikapata vihela nikaamua nikuwekeweke na wewe kidogo.
Asante mpenzi wangu.
Kuchangamshe moyo.
Eh? Ndo mambo yako au sio?
Sina nijuaje?
Eh?
Kwani na baya?
Hamna baya bwana.
Hizi hapo mimi mzee wa mihela.
Asante. Oh. Ndo maana nakupendaga.
Sasa kwanza nilikuwa nimekumisi, ndio maana mimi tu sina hela sitaki kuja huku. Ila nikizipata nakuletea.
Acha basi. Kweli?
Sina nijuaje?
Eh, nakujua.
Basi nzuri, niambie.
Ah, safi.
Sasa mimi kuna muda nilikuwa nimemwacha mtu huko ananisubiri, sasa nataka niwahi. Muda nishapoteza mwingi, sasa nataka niwahi. Mimi ngoja niende.
Haya poa.
Haya poa, haina shida.
Tarudi jioni.
Tutachekiana basi.
Ah, sio tutachekiana, wewe andaa ugali nitakuja.
Haya poa, haina shida.
Hapo.
Hicho ndo kinakuwazisha mpaka sasa hivi hujalala? Unataka ujue au kuna kitu unakifikiria ukifanya?
Kwa nataka nijue.
Kuhusu kutoa mimba, sawa. Unaweza ukatoa mimba ukapata madhara. Sawa. Sawa, unaweza ukabahatika ya Mungu mengi. Unaweza ukawa salama lakini haishauriki vizuri hata kitaalamu, kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo yanaweza yakajitokeza bila kutarajiwa. Unapotoa ujauzito, kwanza unaweza ukaleta madhara ya wewe mwenyewe kufa kabisa.
Kufa tena?
Ya, unaweza ukafa. Pia kitu kingine, huwezi jua Mungu amekupangia nini, pengine ndio ulikuwa na yai moja. Unatoa mimba uzai tena.
Sasa mbona unaniogopesha?
Nakuogopesha au ndio ukweli wenyewe? Mimi sikuogopeshi. Kwani nakuogopesha ndio ulikuwa unataka utoe au?
Hamna, nilikuwa nauliza hao ambao wanatoa mimba.
Sasa unaogopa nini? Wewe si umeuliza ili ujifunze.
Kweli.
Sasa unaogopa nini? Mimi nilijua labda unaogopa au unataka utoe. Niliko hivyo. Kwa hiyo kama plani yako ni mbaya, usije ukanificha.
Hamna. Siwezi nikakuficha mume wangu, siwezi nikatoa mimba bana.
Nakuamini. Kwa hiyo kama ulikuwa na lengo la kuuliza kuelewa, iko hivyo.
Oh, kweli. Ngoja nilale.
Basi sawa.
Umeshafika? Za saa hizi umeshindaje?
Nzuri. Vipi? Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa unanitia nini?
Chokuitia hapa sio kubwa sana na surprise yako kidogo.
Hicho tu?
Subiri na surprise yako, alafu na wengine nataka niongezee hapo juu ya surprise. Kwa hiyo ningependa ufumbe macho ili nikupe surprise yako.
Okay, nishafumba tayari.
Nitahesabu 1 2 mpaka 3, ufumbue macho. 1 2 3. Surprise!
Wow.
Unaionaje?
Nzuri.
Ah, tena sio nzuri tu, ni tamu. Yaani ina kila kitu kama unavyonijua mimi.
Kweli, mume wangu hajawahi kunipa surprise kama hii. Lakini we mpendwa, umenipa surprise.
Sawa.
Asante sana. Asante sana Mai.
Sasa Sasa hii surprise yangu sijui ni mwenyewe ule, sijui ndo utunze, hapo ndo sijajua. Ni wewe mwenyewe.
Nitatunza.
Haya, tukula baadaye.
Nitatunza.
Sasa kingine nilichokuitia hapa mpenzi wangu. Kwa nahitaji kukukumbusha ile swala. Kwa nahitaji nikukumbushie tu. Naona kama umejisahaulisha yani hata yani sijielewi sasa mpaka sasa hivi siko vizuri kabisa.
Nishajifikiria.
Pata jibu gani?
Nitaitoa.
Hicho tu hapo kwenye maamuzi unapokupendeaga mimi.
Hamna shida.
Yaani nimefurahi sana.
Okay. Mimi naondoka.
Hapo. Siku nyingine.
Basi. Bye.
Saa 2 sasa hivi.
Sasa hutaki kunisikiliza mimi mkeo jamani?
Sawa, lakini muda umetupa mkono sasa hivi nimeshachelewa kazini.
Subiri.
Mambo ya kawaida tu. Kwa umelizika sasa. Basi kwa haina waya.
Okay, poa, bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Halo. Richard. Habari za asubuhi Richard. Shwari shwari shwari. Sasa bana ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, sawa? Wewe ni ndugu yangu na ni damu yangu. Sasa bana, jana usiku bwana, nipo na mke wangu. Kuna maneno amezungumza. Aisee, nimekaa nimefikiria, nimeona aisee, hebu ngoja nikupigie simu kama ndugu yangu nishauri. Esi, unajua kama na ujauzito? Huu ujauzito ndio. Kuna maswali ambayo yananiuliza jana usiku, lakini uliza yake na ambavyo wanaongea, aisee, sikuelewa kabisa hili swala. Yaani mimi Richard ndugu yangu unisaidie sana aisee, unishauri aisee, hii issue inaendaje? Kwa sababu mimi sijaelewa inawezekanaje? Nikitoka kazini nifike. Basi sawa, kwa kuwa na mimi nawahi, niko na nyakati za kufika kazini, nikitoka nitakucheki. Haina shida Richard. Poa.
Halo? Halo mpenzi wangu Arnold. Uko wapi? Basi poa, nataka tuonane leo. Nataka nikuambie kuna jambo muhimu kuhusu mume wangu.